Mwezi Machi mwaka huu, Hadubini Habari kwa Kina ilikuletea taarifa mtoto mwenye umri wa miaka 9 Alphonse Saidi ambaye alikuwa na matatizo ya maumivu ya kichwa baada ya kupigwa na baba yake mzazi na jembe maeneo ya utosini wakati akiwa na umri wa miezi 6. Kufuatia taarifa hii, wananchi wengi waliguswa na kuamua kumchangia fedha ya matibabu ambaye kwa sasa anafanyiwa operation katika hospitali ya Benjamin Mkapa iliyoko mkoani Dodoma. Tuungane na Anet Andrew.
Hapa ni Izava, kata ya Segera, wilayani Chamwino, mkoani Dodoma, ambapo Hadubini ilitembelea familia ya Maria Alfonsi ambaye alikuwa na tatizo la kupatiwa msaada wa matibabu kwa mwanawe. Mtoto wake huyo aliyekuwa akisumbuliwa na tatizo la kichwa sehemu ya utosini kutokana na kujeruhiwa vibaya na baba yake mzazi aliamua kumjeruhi kwa dhana ya kuwa si mwanaye.
Nimerudi na mtoto wangu akiwa mzima. Kwa malezi nimemlea mpaka miezi 6 kasoro siku 10. Kukawa na mgogoro mimi na mume wangu ambaye ni mzazi mwenzangu niliyezaa naye mtoto, akidai mtoto yule ni mweupe sio mtoto wake, na akatumia njia mpaka akapata nafasi ya kumkata mtoto na jembe akiwa mgongoni nimembeba.
Hatimaye Hadubini ikatimiza wajibu wake wa kumsaidia mtoto huyu kupata msaada wa matibabu.
Alikuwa amepata jeraha kwenye upande wa kulia wa kichwa chake, na hiyo ilikuwa inakimletea matatizo mbalimbali ikiwemo kichwa kuuma na hata kushindwa kukaa darasani muda mrefu. Na baada ya kuchukua hivyo na kumfanyia vipimo vya awali, basi tukagundua na kuona ile jinsi mfupa wake ulivyopasuka mpaka ukaathiri sehemu ya mbele ya ubongo wake na ule uzio wa unaozuia ubongo ulikuwa nao umeathirika. Baada ya kuona hapo, basi tukaamua kwamba aina ya matibabu yake atahitajiwa kufanyiwa upasuaji wa kuzuia pale palipokatika ndani pamoja na kumtengenezea mfupa mpya.
Lakini je, matibabu yalikwenda vipi? Huyu hapa daktari aliyemfanyia operesheni mtoto Alphonse Saidi.
Kwa sasa hivi akitoa kile kidonda chake pale, huwezi kujua kabisa kama alikuwa na jeraha.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja. Huyu hapa mama mzazi wa Alphonse Saidi.
Nawashukuru na madokta wa hospitali ya Benjamin Mkapa kwa kazi kubwa sana walioifanya. Sikutegemea mpaka sasa hivi mtoto kichwa kimekaa vizuri na anaendelea vizuri, anakula vizuri. Kikubwa nawashukuru sana Watanzania wote kwa ujumla.
Shukrani zangu natoa kwa Watanzania wawe na moyo kama huu. Wakipata taarifa kama hizi wawe wepesi kwa kutoa. Kutoa ni moyo, sio kwa lazima. Pia natoa shukrani zangu kwa TBC pia walivyotangaza hivi. Uongozi wote wa TBC pamoja na kiongozi wao kwa kujitahidi kuitoa hii na kupata kumtibia huyu mtoto. Naomba Tanzania jitahidi kutoa tena hivyo, asivunjike nguvu.
Unaendelea vizuri. Unasoma darasa ngapi lile?
La kwanza.
La kwanza. Mwanzo unakumbuka ulikuwa unajisikiaje kabla hujafanyiwa operation?
Vibaya.
Ulikuwa unajisikia kitu gani kilikuwa kinakusumbua?
Kichwa.
Kichwa kilikuwa kinauma. Lakini sasa hivi
hakiumi.
Naam, mtazamaji wa TBC Hadubini, bila shaka umeweza kuona kile ambacho uliweza kumsaidia mtoto Alphonse ili aweze kupata matibabu ya kichwa na namna gani ambavyo mtoto Alphonse amepata matibabu. Na hivi tunavyoongea tayari daktari amekwisha mruhusu ili kuweza kurejea nyumbani na kuendelea na mambo yake ya kawaida, na ametueleza kwamba hali yake ni nzuri tu. Mwanzo alikuwa akisumbuliwa na kichwa, lakini anasema kwa sasa yuko salama kabisa. Mimi ni Anet Andrew kutoka hapa katika hospitali ya Benjamin Mkapa.